Pole kwa matokeo, najua ulikuwa unautegemea ubingwa lakini mmeukosa. Changamoto ilikuwa ni nini leo?
Changamoto ziko nyingi. Tukizungumzia ndani ya pitch, kusema kweli refari ametuumiza sana. Refari ametutoa nje ya mchezo, hasa kadi aliyompa bwana Kagoma ile, kusema kweli alikuwa ameshatutoa nje ya mchezo kabisa. Jambo la pili ambalo limetutoa nje ya mchezo, kitendo cha kuhamisha uwanja. Kitendo cha kuhamisha uwanja ni kwa kweli alikuwa ameshatuathiri kisaikolojia kuanzia mashabiki mpaka wachezaji wenyewe. Nadhani hicho kitu kwa tumeathiriwa nacho sana. Fikiria tumekata tiketi mara mbili. Sisi wenye roho ngumu ndio tumekuja huku. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu kusema kweli ifike wakati viongozi wetu wa soka na serikali yetu kwa ujumla na sisi tujifunze kuwa na kufanya fitina nyingine nje ya uwanja. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu nayo, mimi nawapongeza wachezaji wa Simba kwa walipofika. Lengo la Simba lilikuwa ni kufika nusu finali, lakini wamefika finali kamili. Hilo ninawapongeza. Lakini kwa ushauri wangu ni kwamba Simba inahitaji kuchukua quality player. Bado Simba haina quality player.
Hapa bado hatutoshi.
Bado hatuna quality player. Kwa sababu ukiangalia hakuna mpango kazi wowote ambao unauona kwamba wachezaji wanatafuta goli. VAR siizungumzi sana kwa sababu ukisema uilaumu VAR, VAR hiyo hata sisi ndio ilipotufikisha. Stellenbosch walipiga goli, refa akakataa. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu. Umeona? Kifupi, msimu ujao hapa ni kama tunajifunza. Sisi wengine tunaumia kwa mara ya pili. Mimi niliumia mwaka 93. Tumetoka uwanjani Stella Abidjan, wakati ule Stella Abidjan ya Cote d'Ivoire, sasa Ivory Coast.
Stella Abidjan
Tukiwa tayari tumetoka draw kule, tunafunga goli la kwanza kipindi cha pili. Na leo imekuja kutuumiza hivyo hivyo. Kitu cha tatu, mpira ambao waliucheza wale Berkane kule kwao. Kusema kweli, kwa mimi binafsi nimekuja kushangilia timu yangu ya Simba, lakini simu yangu nilipa kwa 40% kutokana na performance wale ambao walikuwa wameionyesha wale watu kule. Tujitahidi kuweka professional player kweli kweli, wachezaji wenye uwezo, wachezaji wenye utulivu wanapopika mbele. Umeona mara ya kwanza kwamba wachezaji wetu wakiwa mbele hawana umakini. Umakini ulikuwa ni mdogo mno. Hii mechi ilikuwa ya kwetu hii. Kwa sababu hata tukilaumu refaria haitusaidii. Haya, tungeshinda goli 2-1. Mbili, ile moja bado tungepita, bado tusingepita.
bado Simba imetoka.
Tunasema hapa tulipofika tunawapongeza wachezaji, wamejituma wale wamevunja rekodi ya kuzifunga timu nne za kaskazini, wamevunja rekodi ya kuishia robo, wamefika nusu. Naamini mwaka ujao Simba watafika mbali. Kubwa zaidi, wajitahidi kuleta wachezaji ambao ni professional kweli kweli.
Mzee wangu Simba na mfululizo wa mlundikano wa mechi nyingi sana. Akitoka hapa leo tarehe 25 anapumzika siku mbili, kisha tarehe 28 anaenda kucheza na Singida. Akitoka hapa atapumzika tena siku mbili, kisha acheze na Singida. Huo mlundikano wa mechi nyingi haukutishi kama shabiki wa Simba?
Haunitishi, labda ambacho naweza nikatishika labda nifatiki kwa wachezaji. Kwa sababu hizo mechi hizo bakia zote mbili ni mechi ndogo. Singida sio wagumu, Yanga sio wagumu. Mchezo mgumu ulikuwa huu wa leo. Lakini Yanga na Singida ni timu ndogo sana. Wasiwasi wangu ni fatiki kwa wachezaji kwamba wachezaji wamecheza michezo migumu kwa muda mrefu, kwa sababu nao ni binadamu wale. Wale nao ni binadamu, inafika wakati wanachoka. Hiyo hainitishi zaidi. Mimi ninachoombea tu wachezaji hali yao ya mwili irudi vizuri. Lakini nikiwaangalia Yanga, nikiwaangalia Singida, bado ni watoto wadogo mno kwa Simba Sports Club. Ni watoto wadogo mno. Labda itokee wachezaji wa Simba waathiriwe na matokeo.